Ladies and gentlemen, nani atamzika BETTY BAYO? Ni Kanyari au Tash? Kanyari ni mume wa kwanza wa BETTY BAYO, lakini baadaye walikuja wakatengana, wakaachana, lakini walikuwa na mtoto mmoja. Na Tash ni mwanaume wa pili ambaye baada ya BETTY BAYO kuachana na Kanyari, BETTY BAYO akamove on akapatana na Tash. Na Tash inasemekana ya kwamba alikuwa amelipa mahari kila kitu, na Tash ndiye amekuwa na yeye kwa wakati wote kipindi ambacho BETTY BAYO anapigania maisha yake hospitalini, kipindi ambacho yeye alikuwa mgonjwa. Lakini tumeona ya kwamba Pastor Kanyari ama Reverend Kanyari amekuwa akilia sana, akiwa na hisia ya kwamba alikuwa anampenda sana BETTY BAYO. Kumbuka, kumaanisha ya kwamba huenda pia na yeye anang'ang'ania achukue mwili wa BETTY BAYO akamzike. Lakini pia kwa upande mwingine Tash na yeye pia ana tamanio kwa sababu yeye ndiye amelipa mahari, na yeye pia anasema ya kwamba lazima azikwe kwake kwa sababu alikuwa ashalipa mahari. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto tele, kila mtu anaonyesha huzuni wake na namna ambavyo kifo cha BETTY BAYO kimemgusa sana, na kila mtu anaonyesha upendo wake ambao alikuwa nayo kwa BETTY BAYO, lakini inaleta changamoto sana. Kwa hivyo kulingana na maoni yako, nani anaweza kuwa na ruhusa ya kuzika BETTY BAYO? Ni Kanyari au ni Tash? Nirushie komenti yako kwenye caption.